Utakapoona Yerusalemu imezungukwa na maadui, know that the desolation thereof is nigh, jua uharibifu wake umefika.
Karibu. Ah, afu nijua nisomea mimi.
Mimi nasoma Biblia.
Ah, poa.
Vipi?
Ah, ndio.
Huwa unasali?
Samahani bwana nimekuharibia.
Unasali wapi?
Samahani bwana nimekuharibia. Kumbe unarekodi?
Hamna, tunaweza tukaongea tu. Huwa nasoma kwa yoyote anayepita.
Ah, nipo mimi unanisomea Biblia ili nisikie.
Wewe huwa unasali?
Ndio, ila sasa hivi sijaenda hapo kanisani.
Hujaenda?
Mm.
Unajua wana wa Israeli ni wakina nani?
Wayahudi mimi najua.
Wapi? Rangi gani? Unatakiwa uwe na rangi.
Mm. Ah, ila rangi ndo sijui.
Unajua unaufahamu utumwa?
Ndio, ndio,
Utumwa unaofahamu? Kwamba ulisoma shuleni.
ndio. Utumwa si unatumikishwa?
Unasoma kwamba watu weusi walienda utumwani.
Ah, ila mimi nimesahau.
Shuleni tunafundishwa kwamba mababu zetu walienda utumwani, wazungu wakatutawala, wakatufunga minyororo ya chuma.
Ah, walivyokuja hapa Tanzania
Walivyokuja huko Afrika nzima na sehemu nyingine zote walikuwa watu weusi, wakaenda kututumamikisha huko kwenye mashamba makubwa.
kwa wazungu
Hicho kitu kimeandikwa kwenye Biblia,
fungo gani?
vifungu vingi tu.
Ah, ina maana walikuja wakatoa huku wakatupeleka kwao kwa wazungu huko.
Unaona hicho kitu kimeandikwa. Kwa hiyo sisi sasa, kulingana na nabii kwenye Biblia, sisi ndo watoto wa mzee Yakobo.
Mm. Ah,
Makabila 12 ya Israeli walikuwa ni watu weusi.
eh,
Hicho ndo kitu ambacho kanisani hawafundishi.
Waisraeli ni weusi, sio wao, sio weupe.
Waisraeli kwanza, hakuna mtu mweupe. Kitu cheupe kinakuwaje?
Labda mimi najua kwa mzungu.
Kitu cheupe si ni kama hapa.
Mm.
Kuna mtu anafanana na hapa?
Ah, hapana.
Hamna.
Mm.
Hapa duniani kuna watu aina hizi mbili, weupe na weupe na wekundu.
Ah, na wekundu. Weupe si ndio wazungu?
Kuna watu weusi na wekundu wa zamani.
Ah, eh. Mimi najuaga watu ni Waisraeli. Waisraeli si ni wao hao wanafanana na wazungu eti?
So, ngoja tulie kwanza. Sasa nitakuwa nasoma nisome Biblia hapa.
Mm.
Kwamba kwa nini kuna watu wengine wanajiitaga wanajiita weupe, kuna watu wengine wanaitwa weusi. Si ndivyo hivyo?
Ndio, ndio.
Hii ni Mwanzo 25.
Mhm.
Mwanzo
25.
tuanzie 24.
Mm.
Pale Rebeka alipokuwa anataka kuzaa, wakaja mapacha, mwingine ameshika kisigino.
Ehe.
Kama ulishawahi kwenda kanisani lakini.
Ah, ila sasa hivi sijawahi muda mrefu.
Sasa mimi nasoma kunatumiaga Biblia ya Kiingereza ndo inakuwa kidogo unajua Kiswahili hakikukamilika kwa mimi ninavyokiona. Lakini nitakusafisiria.
Eh.
Mwanzo 25 tuanze 25. And when her days to deliver were fulfilled, kwamba siku za Rebeka kukaribia kujifungua zilipokaribia, behold there were twins in her womb.
Mm. Mm.
Twin, tunaposema twin tunamaanisha mapacha. Unaona?
Ah. Eh, ah.
Mstari wa 25, and the first come out red, wa kwanza akaja mwekundu.
Ah. Eh.
All over like a hairy garment, mwekundu ana manyoya.
Ah, ah, ah.
And they called his name Esau. Kwa hiyo huyo ndio baba wote wanaojiitaga weupe.
Ah.
Hakuna mtu mweupe hapa duniani, ni wekundu. Wale ni wekundu.
Ah, mmejua wazungu kumbe wekundu.
Wekundu. Alafu kwa nini Yakobo hawakusema rangi yake? Kwa sababu alikuja kama kila mtu mwingine. Aliyetokea wa ajabu ni yule alikuja mwekundu. Ndio maana wakaamua muelezee. Kwamba wa kwanza alitoka mwekundu, wa pili hawakuelezea rangi yake.
Ah. Rebeka si alikuwa mke wa Yakobo?
Alikuwa mke wa Isaka. Kwa hiyo haya yote unayoona yanakimbia yanasema kwamba sisi ni weupe, hakuna mtu mweupe.
Ah. Ah, ah, ndio ah, ndio
Kuna wekundu. Kwa hiyo nini kilitokea sasa? Kilichotokea hapa, ile video ya kwanza, maana mimi nachukua hapa na usichukua video na watu wengine nitaenda kuwaonyesha ninachokihubiri hapa. Huko mwanzo nilikuwa naongelea kilichotokea ni kwamba Mungu aliwapa taifa la Israeli ambao ni watu weusi. Sio watu weusi wote ni Israeli. Kuna wengine watoto wa Hamu kama ushawahi kumsikia.
Ah, ah, Wahamu ni weusi.
Watoto wa Hamu, Hamu ndio alipewa hii Afrika kuwa ya kwake.
Watoto wa Hamu ndio walikuwa wanaishi Afrika. Hii ndio inaitwa kwamba ni ardhi ya Hamu. Wana wa Israeli walikuwa wanaishi pale Middle East wanapoishi Waarabu.
Ah, Midosti.
Unaona?
Inaitwaje?
Wanaishi pale pale, wanaishi mbele ya Misri pale. Kuna eneo wana wa Israeli walikuwa wanaishi. Hiyo unaelewa?
Ehe, ndaelewa.
Sasa
Mm.
tunaenda hapa, nilikuwa kwenye video ya kwanza nilikuwa naelezea kilichowafanya watu weusi waende utumwani, kwamba tulizikataa sheria, kwamba Mungu alitupaga sheria, zile sheria 613. Kwa hiyo babu zetu zamani wakazikataa sheria.
Mm. Ah, ndio.
Kwa hiyo Mungu akatuma taifa ambalo ni utawala wa nini? Wa Waroma.
Ndio wakaja.
Wakaenda kuivamia na wakaivamia Yerusalemu. Ndio umenikuta hapa nilikuwa nasoma hapa. Hii ni Luka 21 na mstari wa 20.
Ah, eh.
Ni Kiingereza nasoma.
Ah.
And when you shall see Jerusalem compassed with army, kama unaweza utakapoiona Yerusalemu imezungukwa na nini?
Mm.
Na armies, tunasema army ni majeshi, kwamba then know that the desolation thereof is nigh, jua uharibifu wake umekaribia.
Ina nini? Ah,
Hii ilitokea 70 AD. Miaka tulikuwa tunahesabu kutoka miaka mingi tunakuja zero.
ndio kaka.
Tulipofika zero tukaanza moja.
Ah, eh.
Hapo kama umeenda shule, hiyo ni shule sasa. Kama hujaenda.
Ina maana kutoka sasa.
Kwa hiyo kutoka moja mpaka 70, hapo ndio Yerusalemu ilianguka.
Eh. Ah,
Kwa utawala gani?
Warumi.
Wa Warumi.
Eti si ndio au?
Warumi. Tunaenda 21. And then let, kwamba Yesu sasa alikuwa anawaambia, and then let which are in Judea flee to the mountain, kwamba walioko pale Uyahudi wakimbie milimani.
Ah, kaka.
Kwamba Yesu alikuwa anawapa unabii.
Ah, kaka basi uko vizuri. Kaka wewe ingekuwa sina kazi ungenipa elimu zaidi zaidi.
Unashukuru?
Sasa hivi kwani wewe kila siku unakuwaga wapi?
Mimi nakujaga hapa tu Jumamosi. Kama utakuwa una nani Jumamosi, unaweza ukaja.
Ah. Kila siku Jumamosi. Ah, kaka nashukuru.
Kwa hiyo mimi naendelea kusoma, and let them which are in midst of it depart out, and let not them that in the country enter there into. Kwa hiyo hii ni Luka 21:21. Hii inaelezea uharibifu uliotokea Yerusalemu, ambapo huko ndo babu zetu wanatokea huko. For this be the day of vengeance, that all things which are written may be fulfilled. Kwamba ambiwa Mungu sometimes anakuwa na hasira. Kwa anakuambia vile vitu vyote vilivyoandikwa na Musa kwenye kitabu cha sheria vitimizwe. Taruka mstari wa 24. And they shall fall by the edge of the sword, and they shall be led captive in all nations. Kwa hiyo taifa la Israeli lilipoanguka pale 70 AD na utawala wa Warumi, wana wa Israeli walichukuliwa utumwa mataifa yote, sio Ulaya tu, mpaka Afrika Kusini, mpaka Kenya. Ni watu gani wapo mataifa yote? Watu weusi. And Jerusalem shall be trodden down of the Gentiles. Na Yerusalemu itakaliwa na mataifa. Kwa hiyo baada ya Yerusalemu kuanguka 70 AD na utawala wa Warumi, Yerusalemu ilikaliwa na mataifa, ndio wanaojiita Wayahudi wa leo, wale wekundu. Hakuna mtu mweupe hapa duniani, ni wekundu, uzao wa Esau. Esau alizaliwa mwekundu. Esau alinyang'anywa uzaliwa wake wa kwanza na Yakobo, na ndio sasa hivi wanachokitafuta ni kutaka kurudisha ule uzaliwa wao. Ndio maana unaona kuna watu wekundu wanaishi Yerusalemu, wale wanaojiita Wayahudi na kumbe sio Wayahudi. And Jerusalem shall be trodden down of the Gentile until the time of the Gentile be fulfilled. Kwamba Yerusalemu itakaliwa na mataifa mpaka muda wa mataifa utakapotimia. Muda wa mataifa utatimia lini? Muda wa mataifa utatimia pale Yesu atakaporudi mara ya pili. Ndio maana Petro alikuwa anamuuliza Yesu wakati anataka kunyakuliwa, anamwambia muda huu Muda huu turudishie ufalme wetu. Maana kipindi Yesu anakuja hapa Yerusalemu au Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na taifa linaitwa Warumi. Kwa hiyo Petro yeye akadhani Yesu amekuja kuwa Masihi kuwakomboa wana wa Israeli na utawala wa Warumi. Lakini hilo halikutokea kipindi cha Yesu. Aha. Turudie mstari wa 25. And there shall be 21, 24, kwamba and they shall fall by the edge of the sword and shall be led away captive in all nation. Kwa hiyo wana wa Israeli walichukuliwa mateka katika mataifa yote, ikiwemo Tanzania. Ndio maana hata wazungu, watu wekundu, uzao wa Esau ambao wanajiita ni Wayahudi na kumbe sio, walikuja huku Afrika wakijidai wana kabiblia kao, wakawachukua wana wa Israeli kwenda utumwani mara ya pili. Ndio maana ya captive kwa Kiingereza. Huu ni ufunuo wa Yesu kwa Yohana. Yesu alikuwa anamfunulia Yohana mambo ambayo yatakuja kutokea hizi siku za mwisho. Moja kati ya mafunuo ambayo alimpa, alimwambia kwamba kuna watu watakuwa wanajifanya wao ni Wayahudi, hawa Wayahudi wekundu, kwa sababu hakuna mtu mweupe, ni wekundu. Hii ni Ufunuo 3:8, tutasoma kwa Kiingereza alafu tutatafsiri. I know thy work. Ngoja niende 2:10. Ilikuwa ni Ufunuo 2:10. Tasoma kwa Kiingereza. I know thy work and tribulation and poverty, but thou art rich. I know the blasphemy of them which say they are Jews. Kwamba anasema kwamba Yakobo, najua umaskini wako. Wakina nani maskini hapa duniani sasa hivi? Kila kitu tunapokea kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo Mungu anakwambia hizi siku za mwisho anajua umaskini wetu. Na anajua wale wanaotutukana, anajua matukano ya wale Wayahudi wekundu. Which says they are Jews, kwamba Yesu alijua kuna watu watakuwa wanajiita Wayahudi na kumbe sio Wayahudi hizi siku za mwisho. Ndio maana akampa Yohana huu ufunuo. But they are not, they are the synagogue of Satan, kwamba ni sinagogi la shetani. Kwa hiyo anaendelea 10, anakwambia fear none of these things which thou shall suffer, kwamba anawaambia usiogope kati ya hivi vitu ambavyo mtapitia. Kwa hiyo huu ni ufunuo. Maana ufunuo ni nini? Unamfunulia mtu mambo yapasayo kuja. Moja kati ya mafunuo ambayo Yohana alipewa ni kwamba kutakuwa na watu wanajiita wao ni Wayahudi, Wayahudi wekundu ambao wao ni uzao wa Esau, wanajiita wao ni Wayahudi na wakiwatukana Wayahudi wa kweli ambaye ni watu weusi. Nimekwambia nini kilitokea kwa hao watu weusi ambao walipelekwa utumwani. Sasa tuende Joeli 3 tukamalizie.
Sasa nini kitatokea kwa hao watu waliompeleka?